Vikosi vya wapiganaji wa Kihuthi wa nchini Yemen vimesambaza video inayoonyesha kutumiwa kombora jipya la ballistic la hypersonic dhidi ya meli ya Israel katika bahari ya Arabia. Vikosi hivyo vimesambaza video hiyo vikisema kombora lililotumika linaitwa Hatem-2 na kwamba meli iliyolengwa ni MSC Sara 4. Taarifa inayoambatana na video hiyo inabainisha kuwa kombora hilo limezinduliwa na kutumiwa kwa mara ya kwanza kabisa na kuwa lililenga shabaha iliyokusudiwa bila kukosea. Taarifa hiyo imeendelea kuorodhesha baadhi ya sifa muhimu za kombora hilo kuwa ni pamoja na kutumia fuel mango, mfumo erevu wa udhibiti na uwezo wake mkubwa wa kuruka na kukabiliana na hali tofauti katika medani ya kivita. Inasema kombora la Hatem-2 lina matoleo kadhaa yenye sifa na masafa tofauti na kwamba limeundwa na mamlaka ya utengenezaji wa zana za kijeshi ya Yemen. Tangu tarehe 7 Oktoba 2023, wakati Israeli ilipoanzisha vita dhidi ya kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza, kundi hilo la Houthi la nchini Yemen limekuwa likiendesha operesheni nyingi zikilenga meli za Israel au zile zinazoelekea kwenye bandari za Israel. Kundi la Houthi limekuwa likisema kwamba linafanya mashambulizi hayo ili kuunga mkono wapiganaji wa Kipalestina katika juhudi zao za kukomboa ardhi zao wanazodai kuwa zinakaliwa kwa mabavu na Israel. Vita vya Israel hadi sasa vimegharimu maisha ya Wapalestina zaidi ya 37,700, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, na kujeruhi wengine zaidi ya 86,300. Vikosi vya Houthi vya nchini Yemen vimeapa kuendeleza mashambulizi yake hayo katika kipindi chote ambacho Israeli itaendeleza mashambulizi yake dhidi ya raia wa Palestina na kuendelea kuzingira ukanda wa Gaza. Mnamo Juni 24, 2023, waasi wa Houthi nchini Yemen wakishirikiana na kundi la wanamgambo wa Iraq wanaoungwa mkono na Iran wanaofahamika kama Islamic Resistance walishambulia na kuziangamiza meli 4 katika bandari ya Haifa nchini Israel. Msemaji wa jeshi la Houthi, Jenerali Yahya Saree, katika taarifa yake alisema kwamba kundi hilo lilirusha ndege zisizokuwa na rubani katika meli mbili za mafuta na meli mbili za mizigo katika bandari hiyo baada ya kukaidi amri ya marufuku ya kuingia katika bandari wanazodai ni za Palestina zinazokaliwa kimabavu na Israel. Saree aliongeza kuwa kundi hilo lililenga meli ya Shorthorn Express katika bahari ya Mediterranean kwa kutumia ndege zisizo na rubani na kwamba operesheni zote mbili zilifanikiwa kufikia malengo yao.
Naye kiongozi wa waasi wa Houthi nchini Yemen, Abdel Malik al-Houthi, mapema mwezi Juni 2024 alisema kwamba operesheni za pamoja za kundi hilo na kundi la Islamic Resistance la nchini Iraq zitaongezeka dhidi ya meli zote zinazotia nanga katika bandari za Israel ili kuonyesha mshikamano wao na watu wa Palestina. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.